Kornelio hakutaka mambo mengi. Kornelio hakutaka maneno ya watu. Kama wewe unajua ukienda kwa fulani ndiye atakusengenya, so wachana na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na mambo mengi, Yesu akusaidie. Utakwazika bure, mtachukiana bure, na mnaita watoto wa mbinguni. Watoto wa mbinguni hawakai design hiyo. Haleluya.
Watoto wa mbinguni wanastahili kupendana.
Lakini wangapi wanapendana? Mimi nikinywea kikombe moja nikipatia ndugu yangu anasema wewe umenywea, mimi sitaki.
Angalia watu ambaye wakunywa, wanakunywa, wanavuta sigara.
Wanatafuna kale kamuti kamoja, wanavuta, huyu anavuta, huyu anavuta. Wananywa kikombe moja, hata kama huyu meno imeoza mpaka mwisho, inatoa harufu kama senge. Bwana nipe tu nionje kidogo, nitoe kalo, nitoe nini? Inaitwanga nini? Lock. Na kumbe mnajua lock eh?
Haleluya! Lazima tuwe watu wazuri mbele za Bwana. Tuwe Kornelio. Kornelio aliamua na akasema, mimi na Yesu
simuachi. Na kweli faida ilikuja mbele yake. Masengenyo tuache wapendwa. Sasa unasengenya jirani yako, unasengenya ndugu yako, unasengenya mpaka watu wenye hawastahili kusengenywa. Ulionaje? Niliona. Uliona namna gani? Wacha tu. Ilikuwa namna gani? Hata nikikwambia utashangaa. Utashangaa nini? So sema tushangae.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa partner prayer mwenzako.
Sema amen.
Amen. Kuwa prayer partner ya nani? Ya mwenzako.
Story mingi sio kunywa maji bwana. Weka maji kwa mdomo at least story ikwishe. Weka maji kwa mdomo.
Niliwahi waambia siku nyingine, kuna mzee alikuwa na bibi yake mrembo sana, na alikuwa na rafiki yake tena. Huyu rafiki yake bibi yake alikuwa mnono, lakini amekonda kistaili nyingine ambayo si nzuri. Akaenda kwa huyu jamaa akamuuliza, "Eh bwana, wewe bibi yako anakuwa mrembo kila saa, kila dakika ni mweupe kabisa. Unamlisha nini?" Yeye akasema, mimi naendaka kununua ulimi kila siku kutoka. Kila siku anaenda buchari kununua ulimi. Kila siku ananunua ulimi kwa buchari. Anakuja anakaangia bibi yake, anakaanga hiyo ulimi, anakula, anakuwa smart. Sasa akamwambia, ukitaka vizuri mke wako awe sawa, na kupromise na kuambia hivi, enda kwa soko, enda buchari, nunua ulimi kila siku. Jaribu siku ngapi? Miezi 2. Bibi yako asiponona kuja uniambie. Jamaa akasema ndio, umesema vizuri. Sasa jamaa akajitahidi, hata kama ana pesa lazima atafute pesa apeleke kwa buchari alete ulimi, ndio sasa bibi akule anone, at least awe na smile. Jamaa alipojaribu hakuna. Ndio mama anaendelea kukonda zaidi mpaka sasa ndiye anaendelea kuwa mbaya zaidi kuliko vile alikuwa. Akarudi kwa jamaa. Ai, mimi nimejaribu lakini sioni. Huyu jamaa alicheka mpaka akaanguka chini. Alicheka sana akasema, ulinunua ulimi eh? Siku ngapi? Miezi 2 uliniambia, lakini mama anoni bwana. Ako tu vile vile. Akamwambia, hapana, mimi sikwambiwa enda kwa bucha ununue ulimi wewe. Lete story nzuri kwa mwanamke wako. Yaani ukikaa na mrembo wako mwambie hi ani. Unajua siku hizi mama waligeuka ani, wazee wakageuka kuwa babes. Hi ani. Pepsi sasa. Yaani wazee ndio mabebi na wamama sasa wakakuwa hani. Yaani waliwacha watoto wawe wazee na wasichana, lakini sasa wageuke kuwa bebi na ani na chokopolimo.
Amen.
Wamekosa maadili yao. Hakuna mazungumzo mazuri kwa manyumba za watu. Ndoa iko na shida.
Wapendwa, Tunakaa hapa tuna smile, wacha tufike kwa nyumba. Jamaa akikuangalia utafikiria simba imetoka msituni mara saba.
Nimesema enda lete maji ya kunywa.
Mama anasema sababu watoto nipumzike kidogo.
We, ulisahau kilichokuleta eh? Ulisahau kilichokuleta hapa. Sasa kwa sababu wa mama nao hawana break ya wisdom.
Mimi naitanga chui na simba kwa nyumba.
Mzee ni simba, mama ni chui. Watoto ni wale tunawaita chita. Because hakuna amani kwa ndoa za watu. Mzee akitokea huku,
Watoto wote because ni chita, ni kwa chini ya kitanda. Sasa watasikia jamaa ameita, jamaa ameingia sasa,
ameingia. So tunahitaji kuwa na maneno mazuri.
Na kama hauna maneno mazuri, kwa nini uongee mingi? So nyamaza. Kunyamaza itakukarimu nini?
Wewe ukiona mzee amechemuka, mama rudi chini, nyamaza,
na Yesu atakusaidia. Kunywa maji mingi, weka tu maji kwa mdomo, weka kabisa maji ijae, na baada ya kujaa, jamaa ongee maneno yake, akimaliza basi atasema, oh, sasa umejifanya siku hizi unanyamaza eh? Unajua anakukwara kwara kidogo hivi, yani anakuchuna kabisa mpaka hakikisha umetoa neno. Unajua sometime tunahitaji kusikiza maneno.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wase wangapi mnanipiga mawe leo? Wamama wangapi wanasema ai hapo hapo? Ah. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kwa Kornelio. Unapojifunza kwa Kornelio, maisha yako itakuwa sawa. Maisha yako itakuwa sawa. Nasema Yesu wa mbinguni awabariki na wainue katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea wanao jioni ya leo, ninaombea watoto wako mchana wa leo, ninatangaza amani ya Roho Mtakatifu ya kwamba ikawajae kwa mioyo zao. Roho Mtakatifu awainue, Roho Mtakatifu awabariki. Wewe ambaye ni mgonjwa, Bwana Yesu akubariki na kuponye. Ninaamuru uponyaji juu yako. Wewe ambaye unatafuta kazi, ninaamuru kazi ikufikie. Wewe ambaye unahitaji biashara, ninaamuru biashara juu yako. Wewe ambaye unahitaji mtoto, ninasema pokea mtoto, ninasema pokea mtoto, ninasema pokea mtoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue. Ninakutabiria mchana wa leo nikisema ya kwamba Bwana wa mabwana yeye akuinue kiwango kingine. Bwana wa mabwana yeye akusimamie kiwango kingine. Ndugu yangu, uende mbali ya Bwana. Bwana akuinue kwa sababu yeye mwenyewe alisema, mkiliamini neno mtaenda mbali zaidi yangu. Naomba enda mbali, naomba enda mbali. Bwana vile alisema kwa andiko, enda mbali mpendwa. Bwana akuponye, aondoe visirani mbele yako, aondoe magonjwa mbele yako, aondoe laana mbele yako. Watu waliyekufa na wakakosa kwenda kwa ufalme wanarudi duniani kukusumbua. Ninawang'oa mbele yako, ninawang'oa mbele yako. Wewe ambaye haulali usingizi, ninatangaza usingizi wa Bwana ukakufikia usiku wa leo. Utalala usingizi, utalala usingizi, hautasumbuka tena. Wewe ambaye mtoto wako anashtuka usiku, mtoto halali, ni kulia usiku kucha. Ninatangaza siku ya leo, nimekomesha hizo maroho, nimekomesha hizo maroho, nimekomesha hizo maroho, nimekomesha hizo maroho. Naona mtu anaitwa kazi, naona mtu anaitwa kazi, naona mtu anaitwa kazi, naona mtu anaitwa kazi.
Naona mtu anaitwa kazi. Yule mtu ambaye anaitwa kazi akuja nisalamie. Kuja pokea anointing, kuja pokea anointing. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Anointing, anointing ya Jehova. Ninatangaza anointing ya Jehova. Yes. Pokea. Pokea kazi, pokea. Katika jina la Yesu. Unaitwa kazi. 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 Naamuru hiyo kazi inakuja. Naamuru hiyo kazi inakuja. Naamuru hiyo kazi inakuja. Naamuru hiyo kazi inakuja. Naamuru hiyo kazi. Wiki haipiti. Wiki haipiti. Wiki haipiti. Siku 7 hazitafika. Siku 7 ninatangaza siku 7 haitafika kwa jina la Yesu Kristo.
Mama, enda kazi. Oh. Shika. Hesabu pesa yenye unataka, enda mpaka huko na urudi uniletee kitabu cha kwangu.
Kuja dadi, kuja pokea hiyo kazi kwa jina la Yesu. Mama, pokea hiyo kazi katika jina la Yesu. Naona kazi mbele yako.
Ninaambiwa wewe unaenda kazi lakini haujaitwa kwa kazi. Umeitwa kufanya biashara. Ni biashara gani ulikuwa unafanya?
Ninaamuru hiyo biashara unafungua. Ninaamuru hiyo biashara unafungua. Unafungua, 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 unafungua. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Pokea. Pokea. Pokea kazi. Pokea, pokea kazi. Pokea hiyo kazi kwa jina la Yesu. Pokea. Uende uanze nguo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kamdali. Bwana Yesu akushangaze. Hiyo kazi ninaiamuru. Yule ambaye alichukua kazi yako na si yake, ninaamuru siku ya leo unapigiwa simu, unapigiwa simu, unapigiwa simu, unapigiwa simu, unapigiwa simu, unapigiwa simu. Simu ndio hiyo, simu ndio hiyo, ndio simu. Pokea simu, pokea simu, pokea simu, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi. Ndugu, pokea kazi, pokea kazi. Ndio inakuja kwa mikono yako, ndio inakuja kwa mikono yako. Ichukue kazi, ichukue kazi, chukua hiyo kazi, chukua hiyo kazi, chukua hiyo kazi baba. Yesu anakupenda, anakurudishia hiyo kazi.
Mwenye alichukua hiyo gari na si yake anairudisha kwa mikono yako.
Unapigiwa simu from now. Kama unaamini shout say amen.
Dadi, sijui utachukua kiti ama utachukua nini. Anza kuendesha gari yako. Anza sasa kuendesha. Endesha gari vile nimefanya. Aha, enda mpaka huko because ndio hiyo.
Hallelujah! Hallelujah! Pigia Yesu makofi.
Daddy shout say,
nimepokea kazi
Nimepokea kazi
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na sisi wote tuseme
Hata umeendesha gari unapigiwa simu. Huyo jamaa haendi mbali na hiyo gari. Katika jina la Yesu. Mama, umesema unataka pesa ngapi? 10,000 kwa mwezi. Umehesabu 10,000 hapo?
Sema amen. Sema amen. Ninahesabu 1 mpaka 3 na kila mtu anasema 1, 2, 3. Ya mwisho sema amen.
Hiyo itaenda vile tunataka.
Sema amen. Kwa maneno mengine,
Haya.
Kwa maneno mengine, kwa maneno mengine, sema amen.
Kulipa stima ni nani? Haya, leta hiyo pesa kwa jina la Yesu. Na hata mwenye atanunulia sisi chai, tunakunywa chai. Tumetoa chaso bwana. Unaona? Kwanza leo unatoa.